Yes, bwana, ladies and gentlemen, naamini kwamba leo itakuwa ni historia kwa wakazi wa Rufiji, lakini pia wakazi wa mtaa wa Ikwiriri. Naamini kwamba leo itakuwa ni historia. Kwa sababu gani ninavyokuambia ni kwamba leo watu wanakwenda kuweka historia, yani kwamba wasanii watatu kutoka Tanzania, yani nazungumzia Harmonize, namzungumzia mtu mzima Diamond, lakini pia namzungumzia King Kiba mwenyewe wataweza kushare stage moja. Sasa imagine kwamba unaona kabisa pale yupo DiamondPlatnumz. Tunamfahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambaye katika swala la jukwaa kuperform ni mnyamo zaidi, lakini ukija kwa upande wa Harmonize the same pia Konde Boy Josh ni mtu ambaye hakuangushi kidogo, yani anaga dogo by the way. Lakini pia ukija kwa mtu mzima King Kiba, live band yake itasikika. Kwa hiyo leo ninakuja kuwapa exclusive na hapa interview na hapa kila kitu cha msingi ambacho natakiwa ni kwamba kuendelea kuwa nasi tuweze kupata burudani kama sisi mahakama ya burudani kuweza kukupa burudani basi pasi na iana. Kwa hiyo kitu ambacho leo nazungumzia ni kwamba wasanii watatu kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza wanashare stage, na kama ishawahi kutokea basi hii hapa itakuwa ni kibabe zaidi, na pengine kwamba itakuwa ni baraka kabisa na itakuwa ni kwa upendeleo kwa wakazi wa Rufiji kuona wasanii watatu kwa pamoja, Diamond, Harmonize, lakini pia Alikiba kwa pamoja wanafunga mwaka kibabe kwa kushare stage moja. Sasa imagine kwamba watu wanafunga mwaka kibabe zaidi. Sasa mimi kama wakili wa burudani nimezaliwa kuweza kuwapa burudani mashabiki wa Top Level. Cha msingi ni kwamba we kuwa nasi muda wote kuweza kupata update kali kama hizi hapa, lakini pia usisahau kuenda mjini YouTube pale kusearch Top Level Tz, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Naamini kwamba utakuwa umeweza kutisha zaidi kuweza kupata update kali ambazo wewe unapaswa kupata. Kama nilivyokuambia kwamba sisi tutakuwa tunakuletea update zote ambazo zitakuwa zinajili hapa. Tuliona show kutoka Zuchu jana, tumeona show kutoka Mbosso Khan, tumeona kina Madee, kina Marioo na wasanii wengineo. Sasa leo imeambiwa wana leo ndo leo, yani kwamba tunafunga mwaka kibabe zaidi, lakini pia leo ndo inakuwa babu kubwa kwa sababu Diamond anadondoka mzigoni, lakini pia Harmonize anadondoka mzigoni, lakini pia mtu mzima King Kiba. Wangapi wapo tayari kuweza kumwona King Kiba? Lakini pia unaweza kushare nasi kwa kutuambia kwamba unaonaje leo hawa watu watatu kwa pamoja wakiperform, nani atatisha zaidi? Diamond atatisha, Harmonize atatisha, ama Alikiba atatisha? Cha msingi ambacho wewe kuweza kujibu maswali yote hayo, nini katika sehemu ya comment, shusha comment yako and then sisi tutapita tuta like na kucomment. Bwana, bye bye, stay tuned.